Timu ya wanasheria walioshiriki kampeni ya siku 10 ya msaada wa kisheria mkoani Njombe imesema migogoro mingi inayotokea katika ngazi ya vijiji inachangiwa na baadhi ya watendaji kutojua namna ya kutumia miongozo kusaka suluhu ya migogoro. Taarifa kamili na Emmanuel Kalemba.
Baada ya kukamilika kwa siku 10 za utolewaji wa huduma za kisheria katika maeneo yote ya mkoa wa Njombe, leo hii timu iliyokuwa inatoa huduma hiyo imetoa taarifa rasmi mbele ya uongozi wa mkoa wa Njombe.
Wale viongozi ambao wamepewa dhamana ya kusimamia au kusikiliza au kutatua changamoto za wananchi, ama hawana elimu ya kutosha, pili hawana miongozo ambayo inawaongoza uniform kwamba tukipata mgogoro kama huu, jambo la kwanza inatakiwa tufanye nini ili tuweze kutimiza wajibu wetu.
Swala la migogoro ya mipaka kati ya kijiji na kijiji inaonekana kwamba ni shida, na kuna sehemu tulienda wananchi wakawa na malalamiko kuhusiana na maendeleo. Kama kuna kijiji inaitwa Maliwa, tulienda kule wanasema tumewekewa nguzo hatuoni umeme. Sasa tulichokifanya baada ya kuwa tumekamilisha zoezi la kuendesha kampeni, tuliandika changamoto au malalamiko mbalimbali ya wananchi na kusubmit kwa uongozi wa wilaya kwa ajili ya kufanya intervention.
Zipo changamoto ambazo zimewasilishwa katika ngazi za mahakama, lakini pia ziko changamoto nyingine ambazo zimewasilishwa katika ngazi za watawala ili kutafuta suluhu.
Hapa tukimaliza tunaenda kukaa team leader wote na watu wa kitengo cha M&E na wengine kuanza kupitia sasa hii ni taarifa ya awali, lakini tutaenda kufanya tathmini ya kampeni nzima. Ni mashauri mangapi tumeacha kwenye mkoa au tumeacha kwenye wilaya yanayostahili kushughulikiwa kwenye ngazi ya wilaya, lakini mengine tunayapeleka kwenye ngazi ya wizara. Kuna tunayopeleka ofisi ya Rais TAMISEMI kama watu wanaosimamia masuala ya vijiji na ya LGs, lakini pia kuna hiyo tunayopeleka Wizara ya Ardhi, kuna mengine tunapeleka maendeleo ya jamii, kila sehemu.
Tutakachokifanya sisi, moja ni kuendelea kuwaelimisha wananchi. Baada ya changamoto ya kelele zote za migogoro ya ardhi ambayo imetokea, kwani kizazi hiki kipya kingehitaji kiendelee kurithi migogoro? Tunaenda kwenye uchaguzi wa mamlaka za serikali za mitaa. Tumeona changamoto za viongozi wa vijiji huko tulikotoka, tunaenda kuwachagua sasa mwaka huu. Je, tunapata viongozi ambao watajizuia kwamba sitaki kuwa sehemu ya mgogoro, na wananchi wa voti wakiamini kwamba tunamchagua mwenyekiti na wajumbe wa halmashauri ya kijiji ambao hawatatuingiza kwenye mgogoro.
Huduma ya msaada wa kisheria iliyopewa jina la msaada wa kisheria Mama Samia imefanyika bure kwa siku 10 katika wilaya zote za mkoa wa Njombe. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.